Heshima kama umpi, sonono zitamsibu, awe mrefu mfupi, kuheshimu ni wajibu, tukataeni dhuluma zote za kijinsia.
Asanteni sana kwa wale wote ambao tumeweza kufika mahali hapa na tuko tayari kuanza kabisa Skits Expo yetu ambayo theme yake ya leo it's about preventing sexual and gender based violence. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunasitisha ule unyanyasaji wa kijinsia ambao tunaangalia pande zote, kwa wanaume na kwa wanawake, kuhakikisha kwamba tunaishi katika maisha ambayo ni salama kabisa, na kila unayekumbana naye, unayekutana naye anakuwa ni ndugu na dada.
Kwa majina naitwa Cynthia Nafuna na leo nimekuwa kwenye event hapa Samba Sports Offices ambapo kumekuwa na Skits Expo ambazo zilikuwa zinagusia kwa undani SGBV.
Kutoka asubuhi mpaka sasa hivi tumejifunza mambo mengi, na mpaka kupitia sasa hivi vitu ambavyo kwamba nilikuwa sivijui nimevijua, na ambavyo kwamba nilikuwa navijua nimepata kuvijua zaidi.
Leo nimejifundisha kuhusu SGBV na nikajifundisha kuwa SGBV ni dhulma za kijinsia, na pia nikajifunza kuwa kuna different forms of SGBV ambayo mojawapo ni physical, nyingine ni emotional.
Chengine nimejifunza kuwa
Kitu mzuri hiyo t-shirt, angalau watu waone umevaa t-shirt ya aina gani.
kama vijana ukiona kuna njia ambayo kwamba labda hakuna ajira nini, kwa sababu vijana wengi kama sisi tunapata shida sana katika mambo ya ajira, lakini hiyo haimaanishi kuwa ukikosa ajira ufanye vitu ambavyo kwamba vitamuumiza mwenzio.
Mwinyi anaitwa ama Kigonga? Okay, sawa. Wenye Twitter ndio hao sasa wameingia ndani, wanaweza kuoneshwa zile course ambazo wanaweza kuapply na ni free of charge.
Kitu kingine ambacho kwamba nimejifunza kupitia hii semina ya leo hapa ni kuwa kuna sheria ambazo kwamba tunaweza zifata ili kupata yule ambaye kwamba amedhulumiwa kufikia ngazi ya juu, kwa sababu kwa mfano mtu akibakwa huko chini anaweza kuanza kwenda kwa chamani wake, aende kwa chifu, apitie hizo process zote mpaka kufikia kwa serikali kuu.
Utalipa tu ada ya serikali peke yake kwa M-Pesa, lakini sisi tunafanyia bure bila. Haya, mkubwa, kabla uzungumze, ningependa kwa sababu ya mwangaza tuite Saidi Khalid, ni Saidi Khalid ama Saidi nani? Saidi.
Nimeweza kujifundisha different measures on how to curb SGBV, kwa mfano kama reporting the offenders, creating awareness among the youth ama members of the community, na pia by through sensitization. The session ya leo ilikuwa very good according to me because it was very beneficial.
Pia kwa hii siku ya leo tumeweza kuwekwa kwenye vikundi tofauti tofauti ambayo tulikuwa tunajadiliana mada tofauti tofauti kama vile SGBV ni nini, pia forms za SGBV na pia culture tofauti tofauti ambazo zinachangia hizi SGBV na pia zile measures ambazo sisi community kwa jumla, serikali na kila mtu anafaa kuzitilia maanani ili tukaweze kucurb hili janga kubwa la SGBV kwenye society yetu kwa jumla.
What is sexual and gender-based violence? SGBV, these are harmful acts directed at individuals based on the gender, and they include a form of violence that results in physical, sexual, or psychological harms. And in forms of SGBV, we have three forms. That's the sexual, physical forms, and the psychology, and we have to the economic forms.
Ya kwanza ni sexual violence. Hii hapo kwa sexual violence kuna rape, defilement na harassment. Hii rape inatokana kama mtu amenajisiwa ambaye yuko over 18 years. Then defilement below 18 years. Harassment ni kama mtu labda umeshikwa titi, tako na ulikuwa hutaki. Hiyo ni harassment ya sexual gender based violence. Then kuna physical violence. Hapo kwa physical violence, kama mtu amekusukuma, hiyo ni physical violence. Umepigwa, mzazi amekupiga, unajua kuna tofauti ya mzazi kukurekebisha akikupiga na kuna ile kukupiga ambayo ya kukanyagia kabisa, hiyo ni physical violence.
Then number 3 kuna emotional violence. Emotional violence ni pale ambapo mtu amekutukana, yani amekwambia kitu ambacho kitakuumiza ndani ya moyo. Hiyo ni emotional violence. Then kuna cultural violence. Hapo kwa cultural violence ndo kuna hizo early marriages na FGM.
Swali la tatu linauliza utamaduni upi unachangia unyanyasaji wa kijinsia? Ya kwanza ni ukeketaji, ya pili ni kukosa urithi kwa wanawake kama nilivyoelezea, ya tatu pia ni kukosa elimu. Kuna some tribes, tuseme kama Masai, hawaruhusu wanawake kwenda shuleni. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia kwa upande mwingine.
Asalamu alaikum. Kwa Wakristo, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Munira Abubakar, nafanya na shirika la Haki Yetu, na vile Mwachosa mwaeleza, mi pia ninasaidia idara ya mahakama kuendeleza kazi zao katika kama secretary. Mimi ningependa kusema especially nikianza with the reporting of cases, huwa tunasema reporting of cases procedure. Mimi kwangu nitakwambia kuna ofisi tatu muhimu, na hizo ofisi tatu muhimu, ya kwanza ni hospitali, polisi na ofisi ya watoto. Hizo ziko nyanjani, si ndio? Kabla tufike huku juu. So wakati unapatikana na kesi ya dhuluma ya kijinsia, lazima katika jamii zetu tunaanzanga na kuna chifu, si ndio? Katika locality tuko na chifu, tuko na village chairman, tuko na our CHV, tuko na paralegals, tuko na child protection volunteers. Lazima kuna mtu wa kwanza ambaye utafikishia habari, si ndio? Na pia ukipata mtoto ambaye amenajisiwa, unastahili usimuogeshe. Unajua hivyo, before 72 hours niweze kumfikisha hospitali aweze kufanyiwa zile matibabu, kwa sababu kuna zile vitu muhimu ambaye daktari angependa kuwa nazo. So before 72 hours hakikisha huyu mtoto amefika hospitali, amehudumiwa, na pia kama alikuwa na mkojo, mara nyingi tunasema wasikojoe.
Kutokana na mafunzo ya leo niliyopata hapa, mimi kama kijana najihisi mwanzo nimekuwa empowered kama kijana, alafu pia nimejua haki ambazo kwamba ilikuwa labda tumefichwa kitambo, ilikuwa sijazijua.
Kazi na nyinyi na mpaka tuhakikishe ya kwamba Kwale kuna amani. Ya pili, nataka pia kuwashukuru wale wote wenye wamefika hapa. Si jambo rahisi mtoto wa Majune Secondary School kuja kusimama hapa na kuwafunza wenzake.
Na pia imenifanya mimi sasa hivi venye najihisi ni kuwa kuna wengine ambao kwamba hawajui, niende nikawaambie ndio ili nao
Tunaomba ya kwamba yale yote yenye umesikia hapa iwafikishie wale ambao hawajafika hapa.
wasiwe wakapata madhara baadaye kuwa sisi hatukujua. Kwa hiyo kwa sababu nimejua, nimefurahi, nimejihisi vizuri, na mimi nitaenda kufunza wenzangu jinsi ya kuishi na watu na jinsi ya kutengamana na watu vizuri.
Tunataka kuona Kwale kwamba itabadilika.
Haya mafunzo ya leo yamenipa upeo mpya kwenye maisha yangu, maana nimejifunza vitu ambavyo kwamba sikuwa najua hizo process za kuwa mtu akibakwa anaanzia wapi mpaka kufikia kwenye serikali kuu.
Hapa unaenda kufunzwa, tunaambiwa na jaji hapa, ukipatikana na makosa unafungwa kinene. Unaacha hii mambo mazuri yote yenye wako hapa. So wale wenye wanasoma, tafadhali tusome, kwa sababu hautapata mambo mazuri kama haujatia bidii.
Lakini kwa sababu mimi ni kijana nimejua, nitajua njia gani ambayo kwamba labda katika kijiji changu ama katika jamii ambayo kwamba inanizunguka, nikipatana na mtu ambaye kwamba labda amefikishwa amepata tatizo kama hilo, naweza kumsaidia vipi ndio ili kupata haki yake, baada ya kuwa labda yeye hakujua process ambayo kwamba ataifanya kufikia serikali kuu.
Kama sasa about 28 inapata sababu ya bidii yako. Kwa hivyo ile tunaomba tafadhali tuache ubaguzi.
Lakini kwa sababu leo nimepata kujifunza, nitachukua ile idea ambayo kwamba nimechukua hapa, nitafanya vile vile process zote ili apate haki yake na kila kitu kiende sawa, na ajihisi kama Mkenya, ajihisi kama mwanadamu.
Ya mwisho kabisa, mnanisikiza? Ya mwisho kabisa, kuna hii, unajua sasa hivi tuna trend.
Siku ya leo pia kumekuwa na mchezo wa kuigiza ambao kwenye huu mchezo tumeona mama mmoja akiwa analeta wanaume tofauti tofauti kwenye chumba chake na yeye huku anaishi na mtoto wake. Baada ya siku hawa wanaume ambao huu mama anawaleta kwenye chumba chake wanageukia mtoto wake na kumtumia kwa njia ambayo haifai, kama njia wanamtumia kimapenzi. Hii imenifundisha kuwa kama wazazi ambao tunaishi na watoto wetu, kama kuna vitu ambavyo tunafanya kwa sababu tunataka kukidhi mahitaji yetu, tufanye tu, lakini tusihusishe watoto wetu. Na hata hivyo, hizi njia ambazo tunazifanya ikiwa si nzuri, kuna njia tofauti ambayo tunaweza tukatumia kupata mahitaji yetu kuliko kutumia njia ambazo hazifai.
Ah, hebu niache.
Mama, hivi wewe kama unajidhalilisha, unanitia tabani mimi mwanayo. Unataka nige nini toka kwako?
Kwa hiyo watakaje hasa?
Badilika mama. Tuliondoka kwa baba ukisema unaweza kunihudumia na kujitegemea. Mashoga zako kaleta mpaka magwaride. Tumeishi kukodi hiki chumba kimoja ambacho kinanuka.
Kinanuka.
Ndiyo kinanuka. Wanaume hawaishi kupishana humu ndani. Leo huyu, kesho yule, kesho kutwa huyu. Nimechoka. Eh? Vile vile hujali. Mara nyingine unanifukuza hata nilale nje. Mama, inaniathiri kifikra na kimaendeleo.
Shikamoo ya nini na wewe? Hebu njoo hapa.
Njoo.
Kama mama hayupo naweza niambia ameenda wapi na atarudi saa ngapi?
Mimi mama yako sijui aliko, lakini ninachokijua ni leo mimi na wewe tutakuwa na muda mzuri sana, malkia wangu.
Tafadhali niache.
Mkwache nini na wewe? Ama wadhani mimi siku zote nikitafuta pesa nije niyo naridhisha huyu mamako mkongojo? Mimi nataka vitu vichanga vichanga kama wewe bana. Eh? Anga nionekane bado kijana. Twende zetu ndani. Twende.
Labda tuanze na kuuliza tumeona nini kutoka kwa mchezo. Sitaki unieleze chenye umesikia. Sasa hivi ningependa unieleze umeona kitu gani.
Mimi kwa kweli nimeona kitu ambacho ni muhimu sana, na hiki kitu ni umuhimu ama ubaya wa kuwa na single family.
Nimeona kuwa nyumbani jinsi wazazi wanavyokaa, ule ugomvi, domestic violence sana sana huchangia kwa SGBV.
Tuingie katika hisia. Ulihisi vipi wakati mchezo unaendelea? Ulihisi vipi na labda ni kitu gani kimekufanya ukahisi namna hiyo?
Asalamu alaikum. Mimi I felt bad kwa sababu kuna community nyingine unaishi kwenye nyumba where you can trust no one. Ule mtoto ako na mama, when they shifted kutoka kwao kwenda mahali kwengine, alikuwa anafaa kubond na mamake, yeye ndo akwe act kama a trustee, lakini unapata she's going through a lot in the same house na kuna mama, she's trusting someone else ambaye ni huyo mwalimu, and pia hiyo society inamjudge kwamba huyo mwalimu maybe yeye ndo amemdefile, yeah.
Mimi katika huu mchezo nimehisi vibaya pale ambapo yule msichana wa shule amekasirika akimwambia mamake kwamba mama, mimi nimechoshwa na hizi tabia ambazo nazifanya kila siku hapa nyumbani. Alafu yule mama anamwambia, mtoto wangu, kuwa na uvumilivu kwa sababu haya anayoyafanya ndio yanayosaidia katika maisha yetu. Maisha kwamba wako katika hali duni ya kimaisha, na vitendo ambavyo yule mama anavifanya ndivyo anavyovifanya ili waweze kusaidika katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Rachel Pili. Nilihisi vibaya kwa sababu yule baba venye alikuwa ameenda pale alikuwa amempata yule mama, lakini ghafla bin tu pale tunaona kuwa alimgeuka yule mtoto wake na akamfanya kama bibi yake.
Jina Dorcas Gona. Nimehisi vizuri pale ambapo yule mwanafunzi ameamua kujiweka huru na kusema yale ambayo mamake anamfanyia akiwa nyumbani ili kwamba apate msaada.
Mambo zenu.
Poa sana.
Mimi nimejihisi vizuri pale ambapo yule mwalimu wake wa kutoa ushauri nasaha aliposema kwamba waripoti hilo swala kwa polisi. Pili pia akasema kwamba licha na kwamba waripoti, pia wafaa apelekwe kwenye kituo cha afya ili apate ushauri nasaha ya venye atakavyojiweka.
Asante sana. Na kunao kina Mama Nasra wengi ambao kwamba wameweza kujipata katika mambo wanayoyafanya ambayo si mazuri, na wanaona haya kuyafanya, wanajihukumu kila usiku, lakini hawajapata mtu wa kuwashika mkono na kuonesha njia ambayo kwamba itakuwa ni wao kujipiga kifua na kuwa na pride kwa wale ambao wanafanya. Tukimalizia niseme, je, lile ambalo tumeliona kwa mchezo ni jambo linalotokea kwenye jamii yetu ama ni jambo la mchezo tu peke yake? Linatokea kwenye jamii? Kama inatokea kwenye jamii, naomba tuinue mkono. Kila mtu ameinua mkono, kumaanisha jamii yetu ni gonjwa. Sisi sote tumekubali kwamba jamii yetu ni gonjwa, inahitaji uponyaji, ama sivyo? Basi tumuombe Mungu inshallah atuwezeshe tuwe na ujasiri wa kuwa sisi ni kitivo cha kuleta amani na uwiano katika jamii ambayo itakuwa haina maswala magumu kama haya.
Mimi kwenye ule mchezo wa kuigiza umenifundisha kwamba wazazi ambao huwa ni single parents, sana sana wazazi wa kike huwa wanajiita single mothers. Usichukulie ile advantage ya kuwa wewe ni single mother ulete waume tofauti tofauti katika nyumba. Ukileta wanaume tofauti tofauti katika nyumba, lazima itamwathiri mtoto wa kike au mtoto wa mvulana ambaye yuko ndani ya hiyo nyumba. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye skit ni kuwa ikiwa kama we ni mwathiriwa, yafaa uspeak out, hata kama hilo tendo liliachwa ama bado lafanyika.
Yafaa uspeak out ndio ili waweze kukusaidia, ambapo wataenda kuripoti kwenye kituo cha polisi.
Elimu ambayo kwamba nimepata leo itanisaidia na vitu vingi sana.
Vijana wanapanga na vitu vya
Cha mwanzo ni kuwa nimejifunza kuwa kila kitu kina wakati wake.
Tafadhali nataka kuambia kwamba kuna operation imeanza sasa hivi, 100 boys, juvenile boys wamekamatwa tayari na inaendelea hiyo operation.
Kwa hiyo sitolazimisha labda kumkaba mtu kuchukua kitu chake. Kwa sababu gani? Sio mali yangu. Nitajipambania mimi mwenyewe kama kijana nipate vitu ambavyo kwamba vinastahili kwangu mimi.
Nataka muende muambie ndugu zenu na wazazi wenu, vijana akishikwa kuna shida na mzazi wake, akuja aseme kwa nini anapatia mtoto aende afanye uhalifu.
Na cha pili, hata kwenye matamanio siwezi tamani mtu aliyakuwa nimfikie mpaka nifikie place kwa nifanye nini? Ni mrepo. Kwa sababu gani? Hiyo katika sheria haifai. Kwa hiyo nitafuta process zote, labda kama imefikia muda wa mimi kufikia, kama ni kumuoa nimuoe, ndio ili kila kitu kiende sawa.
So vijana, mfikishe ujumbe ya kwamba kuna operation ya serikali inaendelea.
Instead of kumbaka, itakuwa nimemvunjia heshima yake pia. Kwa hiyo nitajilinda na kulinda heshima ya mtu mwingine pia.
Kama kuna ule anaendelea, tafadhali wachana nayo.
Baada ya hayo mafunzo ya leo, mimi personally nitajumuika pamoja na wenzangu tukaweze kuungana pamoja ili kuelimisha jamii kwa njia tofauti tofauti kama hiyo awareness and sensitization, ili kuelimisha jamii kwa jumla jinsi labda mtu akiwa na shida ya amedhulumiwa ni wapi anaweza kimbilia, na pia kuna watu wengine ambao labda amefanyiwa kitendo cha dhulma lakini hajui kama amedhulumiwa, na akidhulumiwa ni wapi ambapo anaweza kimbilia. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na washikadau wengine wote kwa pamoja ili kuelimisha jamii zaidi kuhusu njia tofauti tofauti ambazo wanaweza zitumia ili kusaidika wasije wakadhulumika kwa kupitia njia ya SGBV.
Naomba kuwashauri vijana wenzangu juu ya swala hili la SGBV kuwa
Tunajua makofi. Pasha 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 pasha. Moja, mbili, tatu, funga, fungua.
msilijaribu, na kama hamlijui ni heri mkafuata watu ambao kwamba wanalijua wakawaelezea, kwa sababu kiukweli ni kuwa ni hatari kubwa.
Asante.
Kijana miaka 18 uende ukafungwe jela miaka yako yote, itakuwa umeharibu vitu vyako vingi sana kwenye maisha.
Sasa kinachonishangaza mimi, watu hufungua alafu wakafunga, lakini ilikuwa inaambiwa unafunga alafu unafungua alafu yanaisha.
Kwa hiyo vijana wenzangu nawaambia tu mjue kujilinda na mjue kufanya subra, kwa sababu kila kitu kinaenda na subra, na muache kupigana vipanga nini, kwa sababu sio maisha hayo.
Nadhani ukifungua ndio watu wanaanza kutembea. Asante. Kwa sababu ya muda watu washaanza kufuturu, ningependa kumuita chief wa eneo hili, ndugu yetu Hamisi Mampuga aje atusaidie kupeana vote of thanks, alafu tuweze kuandaliwa futari.
Leo hii utanipiga mimi kipanga, kesho utapigwa wewe. Kuna vitu ambavyo utavikosa. Umenikata mkono, nitafanya vipi kazi? Kwa hiyo tufanye subra, tuishi kwa amani na jamii itaenda vizuri inshallah.